Ndakũrora ngĩhota gũkinyũkia nĩ thengio nĩ thengio mũno baba.
Twende boss. Tumwĩre athiĩ na ingĩ. Wende mpaka uingie. Enda.
Hapo kwanza. Hebu ondokeni, ondokeni. Ibeni, ibeni kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sana Reverend Wambua na kanisa lote la PEFA, wachungaji wenzangu na waimbaji wetu, Mungu awabariki sana, na ninashukuru pia kwa sababu ya nafasi hii. And when I grow up, I want to be a Damaris. Hallelujah. I want to be a Damaris when I grow. Amen. Kwa sababu anapendeza, siku hii inapendeza, na ninashukuru sana kwa sababu ya hii fursa. Sina muda mrefu, ninashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimepewa niweze kushiriki neno la Bwana, na neno langu ni fupi sana. Nataka kuongea juu ya nguvu za uimbaji. Nguvu za uimbaji. Twende katika neno la Bwana katika Psalm number 8. Psalm number 8 verse 2. Neno la Bwana katika Zaburi sura ya 8 mstari wa 2. Kama ningepewa Biblia Kiswahili ningefurahia. Neno linasema kwamba from the lips of children and infants you have ordained praise because of your enemies, to silence the foe and the avenger. From the lips of children and infants you have ordained praise because of your enemies, to silence the foe and the avenger. Tuko hapa kusherekea kipawa cha uimbaji cha uimbaji wetu, na sana sana siku ya leo kwa sababu ya mwimbaji wetu Damaris. Na ninataka kusema ya kwamba uimbaji pia ni silaha ambayo Mungu ametupatia ili kuweza, neno la Bwana linasema kwamba kwa vinywa vya watoto wadogo, kwa vinywa vya watoto wadogo ameweka sifa kama silaha ili akaweza kujilipishia kisasi kwa maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji huu ambao tumekuja kusherehekea siku ya leo unaweza kufanya mambo makubwa ambayo kwa nguvu za mwanadamu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwa sababu mwimbaji wetu Damaris ameanza kuimba, Bwana Yesu asifiwe, kuna mambo makubwa ambayo yatatendeka katika maisha yake na pia katika ufalme wa Mungu. Kuna mambo makubwa ambao kupitia hiyo silaha ambayo Mungu amempatia itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia ya Biblia tumeona waimbaji ambao waliimba mambo makubwa yakafanyika, na tumekuja kuweka muhuri ya kwamba hiyo silaha inatiwa mafuta siku ya leo kwa ajili ya kuleta utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Mambo ya Nyakati sura ya 20, neno linatuambia juu ya mfalme mmoja ambaye anaitwa Yehoshafati, na neno linasema ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba wakati mmoja akainukiwa na maadui na mataifa wengi, na akawa ya kwamba taifa lote limeanza kufikiria vile watafanya, wakaogopa. Lakini Mungu akamnenea mfalme akamwambia, vita hizi si vyako, vita hizi si vyako, wewe simama na nitaweza kukupigania. Na ile silaha ambayo Mungu alitumia ni silaha ya uimbaji. Neno linasema ya kwamba Mungu akamwambia, weka waimbaji mbele ya majeshi. Na neno linasema ya kwamba wakati wale waimbaji walianza kuimba, Mungu akatetemesha maadui, akaanza kupigana na maadui, na maadui wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana wao kwa wenyewe. Haleluya! Na hivyo ndivyo itatendeka. Mji huu Mungu ametuinulia mmoja wetu. Mungu ametuinulia mwimbaji ambaye Mungu atamtumia kwa njia kubwa ili akaweza kujilipizia kisasi kwa maadui ambao wamekuwa wakitugandamiza katika mji huu. Situmpigie makofi mazuri. Neno linasema ya kwamba wakati hao maadui Mungu alianza kupigana na wao. Neno linasema ya kwamba wakati waliingia kwenye hizo kambi, walikuta ya kwamba hao maadui wamepigana wenyewe, hawakupatana na majeshi, hawakupigana, lakini kile walifanya, walikuta miili ya watu ambao wamekufa. Na tena neno linasema ya kwamba wakakuta mali nyingi. Haleluya! Tumekuja kusema kwamba uimbaji wako utavutia utajiri katika ufalme wa Mungu, katika familia hautaishi masikini, kwa sababu uimbaji si umasikini. Haleluya! Hiyo silaha ambayo Mungu ametupatia, neno la Bwana linatuambia silaha ambazo Mungu ametupatia ziko na nguvu za kiungu. Haleluya! They are powerful. Zitaweza kuleta chini umaskini, ngome ya umaskini katika jamii zetu. Wakati ninaona waimbaji ambao wamesimama na kumwimbia Mungu kwa ujasiri, kwa utukufu wa jina lake, neno linasema ya kwamba naye atajitukuza. Tumekuja kusema kutoka siku ya leo, haujaimba ndio umeanza kuimba. Haleluya! Neno linasema hivi, wakati tu walianza kuimba, naye Mungu akainukia maadui wao na akapigana nao. Kwa hivyo Mungu akupiganie na Mungu apiganie ufalme wake. Nimalize na kusema hivi, ukiangalia katika Mathayo 5, Matthew chapter 5 and verse 13, neno ni neno ambalo tunalijua. Neno linasema kwamba you are the light, you are the salt of the earth. Hallelujah. Wewe ni chumvi, uimbe uweke chumvi ambayo haina ladha. Bwana Yesu asifiwe. Weka chumvi katika hii dunia ambayo imechanganyikiwa. Neno linasema you are the light, you are the salt. But if the salt loses its saltness, wewe hautapoteza ladha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku ya leo uimbaji wako utaenda kiwango cha juu, utakuwa na chumvi, unaingia kiwango cha kimataifa. Hallelujah. Verse 14, you are the light of the world. Utamulikia ulimwengu huu. Haleluya. Watoto wetu watakuwa na mtu wa kuiga kwa sababu umesimama na kuonyeshana ujasiri. Wacha ukamulikie ufalme huu, umulikie dunia hii ikuwe na nuru ya Mungu. You are the light. Be that light. Usifanye huo mwanga ukauzime. Neno linasema kwamba kwa sababu sasa umewasha taa mbele ya watu na umati mkubwa, Wacha hiyo taa imulikie ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize na kusema kwamba you are the city on a hill and you cannot be hidden. Hallelujah. Uimbaji wako hautafichika, unaenda viwango vya juu. Hallelujah. Wewe hautaitwa mwimbaji mdogo mdogo, utaitwa mwimbaji mkubwa. Tuseme amina. Hallelujah. Huyu ataenda kwenye matelevisheni, tutaweza kumuona akivuka mipaka, akienda kuimba, akienda kutangaza neno la Bwana kupitia uimbaji. Haleluya! Situshangilie Bwana hapa mingine, kwa sababu uko na mji ambao utafichika. Mungu awabariki sana. Neno linasema kwamba you are that light. Usifanye that light ikaweze kuzima, wacha ikaweze kushine. Let that little light of yours light this world in the mighty name of Jesus. Dumishe uimbaji, unaweza kupeleka mtu kiwango cha juu. Neno linasema ya kwamba kipawa ambacho in Proverbs chapter 18 verse 16 inasema kwamba a gift inafungulia mtu njia, na tunaomba ya kwamba kipawa hiki chako cha uimbaji kikufungulie njia na kikuingiza katika ukuu. Haleluya! Maana hivyo ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba kipawa cha mtu kinamfungulia njia na kinamuinua, anakula pamoja na wafalme katika jina la Yesu. May God bless you. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumwombea mwimbaji wetu aingie kwenye viwango vya juu.
Haleluya, tumpigie Yesu makofi. Sasa imefika wakati mwingine na ni wakati wa maana sana, wakati ule uliyetuleta mahali hapa tukaweze kumwombea dada yetu aweze kupata breakthrough, aweze kuendelea, neema ya Mungu katika uimbaji ikazidi kuwa juu yake. Praise the Lord. Kabla nimuite, ningetaka kueleza mafuta ni nini na Mungu atabarikiwa. Na kwanza ningetaka kuyateua, naita Kasisi John kuteua mafuta kuanzia leo iwe inafanya kazi ya kuteua watumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naomba tufunge macho yetu. Baba, katika jina la Yesu, hii ni mafuta tunaweka mikononi mwako. Baba, sisi kama watumishi wako tunayateua kuanzia leo iwe mafuta ya kuteua watumishi wako. Baba, my Father, my God, I sanctify this oil. Naomba neema yako iwe juu inapofanya kazi yako Bwana. Ninayateua kuanzia leo ni mafuta takatifu, they are anointing oil to anoint your people, satisfy your people, to cleanse your people, and to separate thy people from all other things. My Father, my God, the work of this anointing oil is to break all the yoke of the enemy, all the burden from our shoulders. My Father, I pray that as the King of Kings, that I use it, my Father, for the work of today, that I may do my work in a mighty way. I love, I worship you, no other God like you. Katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuyateua iwe mafuta takatifu kupaka watumishi wako. Kwa jina la Yesu, na sote tuseme amen. Amen. Thank you. Ningetaka tusome katika kitabu ya Isaia 10 mstari wa 27. Nitasoma kwa Kiswahili. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Praise the Lord. Kazi ya mafuta. Naomba Brother Kariuki unisaidie kwa interpretation.
Amen. Wĩra wa maguta
Ni kuteua watumishi wa Bwana.
nĩ kwamũra ndungata cia Ngai.
Kazi ya mafuta
Wĩra wa maguta rĩ,
ni kuteua wafanye kazi ya Bwana effectively.
Nĩ kwamũra ndungata icio irute wĩra wa Ngai na ũkinyanĩru.
Ni kuondoa mizigo iliyo mabegani mwao,
Nĩ kũmehereria mĩrigo ĩrĩa ĩrĩ ciande-inĩ ciao.
ni kuwafanya wawe effective in the ministry,
Nĩ kũmatua andũ akinyanĩru thĩinĩ wa ũtungata.
na ni katika hali ya kuwainua juu ya maadui
Na nĩ ũhoro-inĩ wa kũmambararia gĩkĩro kĩngĩ igũrũ rĩa thũ ciao.
na kuondoa all the strongholds ziko mbele yao,
Na kweheria mĩthingi ĩrĩa yũmĩtie mbere yao.
na kuomba uwepo wa Bwana uwe juu yake kila wakati.
Na kũhoya gũkorwo kwa Ngai gũkoragwo na ndungata ĩyo mahinda mothe.
Na ndiposa mimi kama mtumishi wa Mungu
Na nĩkĩo niĩ ta ndungata ya Ngai
niliyepakwa mafuta na Mungu
njitĩrĩirio maguta nĩ Ngai,
nataka kuteua Damaris
nĩngwenda kwamũra Damaris
na kumuanoint kuanzia siku ya leo katika huduma hii ya uimbaji.
ndĩmũitĩrĩrie maguta kwambĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa ũini.
Ikiwa kuna kitu chochote
Angĩkorwo harĩ kĩndũ ona kĩmwe
au kizuizi chochote katika hali ya kifedha, katika hali ya kindoa, katika hali ya kihuduma yake,
kana kĩrigĩrĩria ona kĩmwe ũhoro-inĩ wa mbeca, ũhoro-inĩ wa kĩhiko, ona kana ũtungata-inĩ wake,
aweze kupata upenyo
agĩe na ũhoro wa gũtũrĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo nauliza sote tusimame, alafu Damaris ataletwa hapa na waimbaji wenzake,
Ũguo nĩndĩrahoya tũrũgame, nake Damaris nĩekũrehwo haha nĩ aini arĩa marĩ nao,
na Mungu wetu atawabariki sana.
nake Ngai no egũtũrathima mũno.
Amen.
Amen.
Naomba watumishi wa Mungu,
Hoya ndungata cia Ngai tũkuhĩrĩrie.
Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ turenda, turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ turenda, turenda maguta. Tuoya cuka haha. Ĩni turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ turenda, turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo turenda. Mũriũ wa Jesi ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩirio maguta makĩmwambararia. Mũriũ wa Jesi ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩirio maguta makĩmwambararia.
naomba watumishi wa Mungu tutamwekelea mikono, alafu tutamwombea na baadaye tutampaka mafuta. Amen. Watumishi wa Mungu, basi tuombe. Tuseme maneno ya baraka juu yake. Ya Father, as you are going to anoint thy servant in this ministry, Lord, I pray that he may speak. Lord, I pray that he may hear the word today and also our prayer today in the name of Jesus. Lord, as we release your anointing to this servant, it is my prayer that you are going to separate her from all bad things in the mighty name. It is my prayer that you are going to do great things upon her life because you are God. We worship you. We worship you. We worship you. Amen. Sasa nataka kumwagia mafuta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi kama mtumishi wako nateua dada huyu katika uimbaji, apate upako, apate breakthrough, neema yake iwe juu yake. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, nasema asante, umetenda haya mchana. Naomba neema yako iwe juu yake, baraka zako ziwe juu yake, uimbaji wake Bwana ukapanuke. In the mighty way, mipango yote ya shetani ninaivunja vunja katika jina la Yesu. Natengeneza njia mahali hapana njia. Naomba financial breakthrough in the name of Jesus. Naomba neema yako ikamuongoze na mpaka mafuta haya ya kutangaza amepata breakthrough katika uimbaji wake, amepata upenyo katika uimbaji wake. Kwa vyote vilivyo mabegani mwake ninaziangusha katika Jina la Yesu, natangaza breakthrough, natangaza upenyo, natangaza neema yako, natangaza righteousness, natangaza nguvu na uwezo, natangaza utajiri, utajiri mwingi wa kifedha na mali, natangaza afya njema maishani mwake katika jina la Yesu. I release her before thee, God. I release her before thee, Jehovah. I commit her to you, God. May thy favor, may thy favor, Jehovah, may the favor, Son of God, be upon her in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Na sote tuseme.
Tũingĩre mwena wa aini na nĩgetha tondũ igongona rĩrĩ rĩrĩa madamu ũyũ mũrona haha arainĩra tenti ĩrĩa ĩ haha thĩiniĩ. Ndĩrenda aini moke nĩgetha twambe tuonanie wendo witũ na mũini witũ, nĩgetha tũmũhe kĩheo gitũ, nĩgetha tũhingũre kĩwanja mũhote kũruta mbeca. Kana atĩa andũ aitũ? Tũkire gwĩka atĩa? Tũkire gũkena na kũruta gĩtũmi tũke gũkũ. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thĩinĩ wa nyũmba kwĩna mũini witũ wĩtagwo Josephat Macharia. Nĩ mũmũĩ? Ainĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Wa Ibrahimu nĩ ũgũciarwo kana Sara atuĩke. Basi wapi shangwe na vigelegele? Thank you, thank you. Rĩu tondũ ũyũ nĩwe wĩna maguta mothe gũtũkĩra haha, nĩwe wĩna rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine mũno, no kũhingũra kĩwanja kana atĩa andũ aitũ? Na akũini mũikarĩte thĩ na nĩkĩ mũtararũgama? Ĩra ũcio ũngĩ atige gĩkoro. Rora ũcio mũrigainie, mwĩre tiga gĩkoro, mwĩre atige gĩkoro, mwĩre anine kĩbundi, mwĩre anine kĩbundi.
Shikilia kidogo DJ, nĩngwamba gũkosoa handũ. Sini ndĩna maguta marĩa maingĩ mũno. No nĩ nditĩtwo ndĩ wa mbere hihi. Na mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũ support mũini witũ. Na nĩ ngorwo na studio ĩtagwo Josmark Records. Njũkĩte gũkũ na gĩtĩo kĩa my sister Gladwell. Thank you so much to support mũini witũ. Na niĩ nĩngũmũrũgamĩrĩra na one song. Na ngũragia twambe tũine kana twambe tũmũ support. Tũkwamba tũrute indo ta aini kana ũkuona atĩa? Aini githĩ to tũke ithuothe haha? Twambe tũ support tũcoke tũine kana atĩa? Nĩgetha I can see the men of God are here with us.
Nĩ ihinda rĩega rĩa aini maumĩre haha na matigatige ibeti hau metha-inĩ.
Ukai twambe tũ support. Yes.
Ũkai na ibeti na indo cianyu ciothe, na mũndũ wothe wĩ gũkũ arore mũhuko wake. Nĩ ũndũ ũcio mũrigainie ndagĩka ĩmwe ũguo wa kwĩhokeka.
Yes.
Ũrore mũhuko wega. Aini othe mũtiũke haha na kĩrĩa ũkũrehete.
Aini, kai aini. Na nĩgetha tũcoke tũthiĩ twarĩte maũndũ macio ũguo. Kana DJ atũhutĩrie tũgĩthakagĩra rwĩmbo tiguo? Ĩkĩra rwĩmbo DJ wa Ibrahimu. Weka mikono pamoja hivi. Rĩmwe tũkinyĩte mĩhaka nginya ngoro citũ ikainaga meri ya makoro citũ mahinda makĩmahinda ndona kiugo kĩa Ngai ngoro yakwa ĩgĩaga hinya ndamenya kana kwaritũha.
Usipite hapa tena, utachapa. Ukipita hapa nitamchapa. Ukipita hivi
Bwana nĩgũkugwo ngemi Penina nĩegũkira.
Kabisa.
Na rĩrĩ, our mom kũrĩ kĩndũ nakĩo agwete haha nĩngwendaga arie kidogo na mic atwĩre ni nini hii yenye ameshika.
Thank you. Haha hena mbairũ Kenya Bengeria tanaria. Na mbairũ ĩno yandĩkĩtwo nĩ thank you by Damaris M. Tafadhali angĩkorwo amba ũtige, angĩkorwo no heo mbairũ, mũririkane twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kĩgongona nĩ kĩaragia. Koguo we waheo mbairũ ndũkore na ndũkamĩikie mũhuko. Tafadhali mbia iria ũkwĩrwo
Naona ĩĩ karamu gaka mũndũ no nginya arĩhe nĩgetha akoe.
o ĩĩ nĩ akũneanĩte twaragia nĩ ũndũ nĩwe wĩ no ti andũ othe mehokagwo, ndũkambe kũhe ũngĩ atakũnete mbia.
Mũndũ ndagũkoya atarĩhĩte. Nĩehokeki.
Si upe space kidogo, naona hawa.
Ĩĩ. Thank you mũno.
Unakaa tu pale tu.
Nĩ makobi ma Josephat Macharia kabisa. Tũrenda twambe tũnengerwo mbia cia tũramu nĩgetha mũtigaikie mũndũ wĩna karamu arute mbia. Ũrendia mbia cigana? Karamu nĩ 100, rutai 100 tũgũre karamu. Ĩno o M-Pesa nĩ namba yaku, heana, andĩka namba yaku karatathi ũkũhe. Namba ya M-Pesa ĩ harĩa kĩgongona-inĩ warora ũguo harĩa. Graduate nĩ atũhe ciringi 500 karũheni. Maciciko nĩ aruta 700 karũheni. Na nĩ ndaruta ciringi 500 karũheni. Thengio kwĩ Ngai. Hena ũngĩ ũtarutĩte tafadhali aini. Tafadhali wakwa nĩ ũkire gũkũ na ndũrĩ ũraruta kĩndũ. Etagwo atĩa? Julius nĩ aruta ciringi 1000 karũheni. Ũcio nĩ mũini witũ mũnene mũno. Okorwo nĩ mũrĩ mwamuona kwa Inooro etagwo Magi Mwaũra. Nĩ aruta ciringi 1000 karũheni. Twĩna mũini witũ haha wĩtagwo Esther Queen, nake nĩ aruta magana mau karũheni. Nake nĩ aruta magana mau karũheni. Thengio kwĩ Ngai. Acio nĩ aini aitũ arĩa marĩkia kũrora mũini witũ. Hena kaũndũ kangĩ ndĩrona ũrũgamĩte haha na gĩbeti, ndĩrona ta ũngĩitĩrĩria aini othe ũngĩtũhe kanyamũ. Ũyũ etagwo Gladwell, twaragia nake Facebook no ndiramamenya. Mũndũ ũtacenjetie cura no Magi Mwaũra na Damaris M, tondũ nĩtuonanaga tũikie kĩndũ. O we nĩwe bodyguard, ndiramenya kĩoe mũndũ waku mũthiĩ mũikare thĩ. Thank you kwĩ Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Mũtikuga ameni. Mũrĩega. Na menya mũthuri ũmwe arekire atĩa? Mũtiuge ii. Mũthuri ũmwe arekire atĩrĩrĩ, arandĩkwo wĩra wa matatũ, na andĩkwo wĩra wa matatũ ĩ, ararathimwo mũno nĩ Ngai na araga kwambia gwĩtĩkia mũtumia wake. Araheo wĩra wa gũthiĩ Uganda. Akinya Uganda akahũrĩra mũtumia wake thimũ, haro baby wĩkũ? Ndĩ mũciĩ. Mwathani agocwo. Nake mũthuri akamwĩra nĩguo njĩtĩkie wĩ mũciĩ. Akia burenda, agakia burenda akagamba. Agĩthiĩ US akĩmũhũrĩra thimũ, baby wĩkũ? Ndĩ mũciĩ. Akia burenda, mũtumia agĩakia bure. Mũthenya ũmwe agĩũka mũciĩ ataugĩte. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire mũciĩ, Mũtikuga ĩ. Akiuga hodi. Akĩigua kĩhĩĩ agĩkiuga karibu daddy. Akĩingĩra nyũmba akĩrwo nĩ kĩhĩĩ kekũhe cai daddy ĩ. Ĩĩ, akĩheo cai akĩũria mamu ekũ. Kĩhĩĩ kĩamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩ kũrĩa mamu mathire na mbureka. Rĩu ĩ ndĩrenda gwĩta mũini witũ ũcio ũngĩ nĩgetha atũinĩre. Ithuĩ tũtiũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũini. Na nĩ ũru mũno aini makorwo nĩ maruta iheo na marege gũ-perform. Ndĩrenda gwĩta mũini ũrĩa wĩharĩrĩirie, Mr. Julius. Makofi yake Julius. Ithe mũtirona nĩ enjetwo wega. Ira arenjagĩrwo Gĩthũrai na nĩ ndĩramwenjaga kũu nĩkuo nyenjaga.
Na wĩ mũnabii.
Haiya, ũrenjeirwo Gĩthũrai? Karibu, karibu, karibu.
Kũu
Na tafadhali mũini woka haha ũkauga rĩtwa rĩaku na ũkauga ũrĩa wĩĩtaga YouTube nĩgetha ũheo na subscriber nĩ andũ aya.
Niĩ njĩtagwo Julius Maina, Julius Mwaura, YouTube ũngĩenda Skiza tune no ũthiĩ search Julius Mwaura nĩ ciũka hau ciothe.
Wewe piteni nyuma.
Mwena wa YouTube eta Julius Mwaura DJ.
Julius Mwaura.
Twe rwĩmbo nĩ ũndũ wa mahinda.
Makofi. Makofi, makofi.